Kujieleza hapa kabla ni watu wa maeneo haya haya, ni wa Makonde wenzenu, maana ningekuwa mimi Mdengereko mngesema huyu bwana labda anatutania watani zake, lakini wa Makonde wenzenu kabisa wamekuja hapa na wameeleza kwamba jamaati hii si jamaati ya ajabu ajabu. Nafikiri mzee Dadi Chihima kama alivyosema mwenyekiti kwamba historia yake ilinivutia sana, kwamba ni mtu ambaye hasa anaonekana alikuwa akitafuta njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kuipata hakujali chochote alichokifanya nyuma. Hivi leo tuelezane ukweli, katika nyie jirani zetu yupo ambaye kachangia msikiti kwa kiasi kikubwa kwenye kujenga, alafu anatoka anawaachia, anambia nyie endeleeni, mimi nimemfuata Mwenyezi Mungu. Mwingine angeweza kuanzisha mgogoro hapo na kesi zingefunguliwa, angetaka msikiti huo pia ahamie nao kwenye jumuiya ya Ahmadiyya. Lakini uzuri wa jamaati ya Ahmadiyya ni kwamba ukija na msikiti wako, labda waumini wote wanaoswali humo wawe wamekubaliana na jamaati. Wakitokea ambao hawaamini, waambie bwana, hapana, nyinyi nendeni, jumuiya hii inao uwezo wa kujenga msikiti wake, na si kwamba ina fedha sana. Tunasikia uko tuambia hawa bwana ni Freemason kwa sababu wana hela sana. Sisi hatuna hela, sisi tuna hela kuliko Waarabu. Mwarabu mmoja alikwenda mahala kustarehe tu kutoka Katari huko, akawa analipa mahala sawa na milioni 50 za Kitanzania kwa siku, akakaa miaka miwili. Hebu jiulize shilingi ngapi kwa siku moja? Ni sawa sawa na milioni 50 za Kitanzania, na hapo mahala amekaa kwa miaka miwili, maanake siku 720 mara milioni 50, anastarehe tu, anakula raha. Hao ndio matajiri. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni watu malofalofa tu kama mnavyotuona, hatuna chochote, ni watu ambao hatuna kitu, lakini kitu kimoja kikubwa ambacho Allah ametujalia, tunao uongozi, na hili ndio jambo kubwa kuliko mambo yote. Matatizo yote yanayokuta leo Waislamu ni kutokana na kutokuwa na mwongozo. Leo hii kila Muislamu mahala fulani yeye ndo mkubwa, anajiamulia yeye mwenyewe. Alikuja anatuambia hapa Bwana Adam kwamba unaweza ukasikia shekhe ana hawara na hakuna kumchukulia hatua. Si yeye bwana ameamua. Huyu shehe pia wafuasi wake anaweza kusikia mmoja anauza pombe, mwingine anauza bange, hawezi kuambia chochote. Hana uongozi nao. Wanakutana tu msikitini kwenye kuswali, wakimaliza kila mtu na lwake. Sasa sio kwenye Ahmadiyya. Kwenye Ahmadiyya kuna muongozo na uongozi. Ahmadiyya tena inakupangia mpaka pakuoa, bwana oa nyumba fulani, oa mtu wa aina fulani. Hiyo ndio Jamaat Ahmadiyya. Inao uongozi kama ulivyokuwa zama za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii baadhi ya viongozi wa kidini wanalazimika kuwafurahisha waumini wao kwa kutoa hotuba za kuwachekesha kidogo, kuwaburudisha ili mradi wasiwakimbie. Lakini sio Jamaati ya Ahmadiyya. Hii ni jamaati iliyoleta mwongozo. Kwa hiyo huku ni uongozi tu, na ndio maana unakuta kwamba jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, unaona timu yote imekuja, magari mawili, si mapikipiki mangapi. Hapa tumekuja kwa ajili ya watu, nafikiri ni mtu mmoja tu, Bwana Adam, maana mzee Nambinyika tunaye muda mrefu. Kwa kijiji hiki ni Bwana Adam peke yake, baada ya kuona kwamba ni kijana ambaye anayo uimara katika imani yake, mtu ambaye amekusudia kumwelekea Mola wake na anajitahidi kupambana na changamoto zote zinazomkuta, basi tumekuja kufanya huu mkutano. Lakini jaribuni nyinyi kuwaita mashehe waje kufanya muadhara hapa kama mtaweza. Maana msikiti peke yake unatakiwa uchange sio chini ya 200,000, ndio wale mabwana watie mguu hapa. Sasa hii dini au biashara? Sasa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inaonyesha ya kwamba ni jumuiya ambayo inao mshikamano kama Allah alivyosema katika Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Shikamaneni katika kamba ya Allah kwa pamoja, msifarakane. Wakati mzee Chihima alipojiunga, alijiunga peke yake pale Mangamba, lakini jumuiya tulikwenda tukafanya sherehe ya Siratun Nabii nyumbani kwake. Umati wote wa Mtwara walitoka, wengine walitoka Malamba, wengine walitoka Mtwara, wengine walitoka mpaka Lindi kwenda kumsapoti mzee wetu. Lakini leo pia tumepata ndugu mwingine huku, Bwana Adam, tumekuja hapa. Kuna wengine wametoka Malamba kama mlivyosikia, mwalimu anatoka Malamba, kuna wengine wanatoka Mtiniko, kuna wengine wanatoka Mtwara mjini hapa, kuna wengine wanatoka Mangamba. Wote tumekuja kumsapoti ndugu yetu. Kwa hiyo unapojiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya unajiunga na familia, sio kwamba litakuwa lako la kwako. Hapana, lako letu. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Majuzi kama wiki mbili zimepita, pale Lindi kulitokea ajali. Kijana mmoja alifariki, mtoto mdogo wa miaka 6, alitumbukia katika bwawa fulani. Mama yake alikuwa kwenye kikao kwenye hoteli ile ya Ocean View pale Lindi. Kwa hiyo mtoto katika kacheza cheza kaingia kwenye swimming pool akazama huko na kadhalika, amemchukua kwenda hospitali, mtoto bahati mbaya amefariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule kijana ni kijana wa Kiahmadia mwenye mtoto na ni miongoni mwa vijana tu wadogo wadogo, lakini ni kijana imara sana katika jamaati ya Ahmadiyya. Sasa Lindi unajua ni mji wa mashehe. Mashehe wakawa wanapiga, kwa sababu yule hiyo sherehe mpaka mkuu wa mkoa alikuja, mganga mkuu wa mkoa alikuwepo, wafadhili sijui, maana yule mtoto alizaliwa akiwa njiti, kwa hiyo alikuwa ametibiwa mpaka amefika miaka 6 yuko vizuri. Kwa hiyo sasa alikuwa wanafunga ile ufadhili na kumkabidhi yule kijana kama ndio mfano wa juhudi walizozifanya. Bahati mbaya akawapotea. Sasa mashehe walikuja pale na makanzu ya ajabu sikio tuliyaona, kwa sababu ule msiba wote ulichukuliwa na ofisi ile ya mkuu wa mkoa, na yule kijana alikuwa anafanya kazi wanaita TARURA. Kwa hiyo wakaleta viti pale, wakaahidi ile hoteli ikaahidi chakula chote cha watu watakaohudhuria maziko yale itatoa ile hoteli pamoja na sanda na gharama zote za mazishi. Ule mkuu wa mkoa akatoa rambirambi, wewe sijui mganga mkuu, wale wafadhili wa Kijerumani. Kwa hiyo ulikuwa msiba ambao watu wajua msiba wa kunona huu. Sasa mimi nilipigiwa simu nikiwa Mtwara, tukaongeaga na shekhe wangu hapa, akasema basi bwana, mimi nafasi yangu ndogo, basi wewe utaenda kuniwakilisha. Sasa tumefika pale tumekaa, si unajua wengine hatuna ule ushekhe wa makanzu, maana mtu shekhe anavaa makanzu mpaka hata ujue anapumulia wapi, kanzu 7, vilemba 20. Sasa sisi hatuna hiyo. Kwa hiyo tulivyoenda pale tumekaa na vijana, kila shekhe akija anaona hawa wauni tu. Kwa hiyo akaja shekhe mmoja na makanzu akatoa salamu alaikum kubwa pale, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikamwambia bwana, huyo ndio shekhe wa misiba huyo. Kwa hiyo kila msiba huyo shekhe lazima aitwe hivyo. Hapa anajua kuna mpunga. Tukamwambia hapa kaula kwa chuya hapa. Kama mpunga hapa utakuwa haujachambuliwa chuya. Kweli baadaye ikafika muda wa sala, tukatangaza pale kwamba tutasali hapa hapa, na baada ya sala ya dhuhuri tutasalia janaiz, na baada ya janaiz tutaelekea makaburini. Sasa wakati tunakwenda kuswali, yule shehe sasa kaja na watu wake, amekaa pale, akafikiri ataambiwa bwana njoo swalishi au sijui ilikuwaje. Akakuta watu wanapiga adhana, vijana watu anakurupuka tu, kijana mdogo anatoa adhana ya ajabu. Shehe akaona hao watu wamejipangaje hao? Baadaye wakamvuta pembeni sasa. Akamwambia bwana, hapa inaonekana huyu aliofiwa ni Ahmadiyya. Na ule unaoona wale wote wale wote mashehe wa Kiahmadiyya, usione majinzi na fulana yale. Wale wote mashehe tena wabaya. Kwa hiyo tunafanyaje pia hapo bwana, hapatufai. Tukawaona wanaongozana, wakaenda kuswali msikitini huko. Katuambia hapa tumeandaa kwa ajili ya sala. Kwa hiyo sisi tukaendesha sala yetu pale na tukasalia na janaiz, baadaye tukaenda tukazika. Yale maziko, yule ni mtoto wa miaka 6, lakini watu zaidi ya 300 walihudhuria maziko yake. Ni watu wengi kweli kweli. Sasa wakati tuko katika mazishi, tukawa tunawaeleza ule utaratibu wa uzikaji. Wenyewe huku wakawa wanambia, bwana kuzika kwao somo kweli bwana. Na wale mashehe walikuwepo wamenuna tu. Tukawa tunawaambia kama kuna shehe anaona tulivyofanya hapa Sio na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba atupe maelezo, maana tunaona hapa kanzu zipo, mashehe wengi, sijida kubwa kubwa zipo, na tukawatangazia makaburini kwamba kuanzia hapa shughuli ya mazishi imekwisha na watu tutawakaribisha kule nyumbani, kwa sababu kuna chakula kiliandaliwa. Watu wengine wametoka mbali, wamesafiri, wametoka Nyangao. Maana siku hiyo walichoshangaa ni kwamba yule Ahmadiyya alifariki milango ya jioni jioni, na mazishi yalikuwa yafanyike siku ya pili saa 7 mchana baada ya adhuhuri. Yaani ilipofika saa 5 saa 6 mpaka Ahmadiyya aliyekuwa Dar es Salaam kafika pale, waliokuwa Nyangao wameteremka pale, waliotoka Mueda, waliotoka Mtwara mjini, waliotoka Nachingwea, wote wako pale. Wale watu walishangazwa sana na umoja ambao ulionyeshwa na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Na hii ndio kama mnavyoona leo tumemshtuka bwana Adam hapa. Basi kwa lolote litakalomkuta Ahmadiyya mahala popote alipo, hiyo shughuli inakuwa ni ya Ahmadiyya wenyewe. Kwa hiyo mtu asije akatisha, maana zamani watu kwambia ukifa hautazikwa wewe. Wewe ndio hautazikwa. Lakini Ahmadiyya yoyote mahala popote atakapopata jambo lolote, Waahmadiyya kama mnavyotuona tuko imara, tuko mbele bila ya kujali. Nyinyi wote mnaona kwamba huyu bwana Adam ni mtu wa kawaida, lakini tunajali kwa sababu gani? Yeye ameshakuwa ndugu yetu, kwa sababu Allah amesema wa alafa fa alafa ala qulubihim wa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ameunganisha nyoyo zetu na kwa ajili ya imani ametufanya sisi kuwa ndugu na bwana Adam. Kwa hiyo leo bwana Adam hata mkisikia amefariki, wala msiulizane atazikwa na nani. Na kama kafia nyumbani kwako, acha kufanya ni kupiga simu tu kule jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Salamu alaykum bwana, yule kadiani mwenzenu hapa tayari kanyoka. Alafu utaona kitakachofuata. Utakuja watu hapa hata hawajui. Kwa hiyo hii ndio faida ya kujiunga na Jamaati ya Ahmadiyya. Kwa hiyo wewe kaa subiri ufiwe alafu uachiwe la kwako, maana siku hizi huko wenzetu ukifiwa lako hilo. Ingawa kwenye hitima pale kwenye tarakini unasomewa, wakikuuliza wama dinuka wama imamuka wama ikhwanuka qul alislamu dini. Wakikuuliza dini yako nani, imamu wako nani, ndugu zako kina nani, wanaambiwa ujibu alislamu dini, Uislamu ndio dini yangu, walquranu imami, na Qurani ndio imamu wangu, walmuuminina ikhwani, na waaminio ndio ndugu zako. Lakini siku unapokufa wewe, shekhe huyo ambaye ndio kiongozi wa waaminio anakuja kukudai fedha kwa ajili ya kusimamia mazishi ya mwanao. Siku unataka kuoa, umeshapata mchumba, ndoa imeandikwa, shekhe anatakiwa akasome hotuba, anakwambia bila 20,000 hapa sinyanyuki mguu huu. Huyo ndugu yako, kuna udugu wa aina hiyo? Lakini sio jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, wewe ukitaka kuoa, wewe unasema tu, unampigia simu shekhe, bwana nina ndoa hapa. Humpi hata nauli. Hata nauli hapati. Atatafuta yeye nauli yake, kama ana gari yake atawasha gari yake, atakuja akuozeshe. Hii ndio miongoni mwa faida za kujiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Nafikiri tulikuwa tunasubiri maswali. Nafikiri yameshaanza kuja. Basi inshallah.